Mimi mwenyewe wa kwanza, sibabaishwi nawe wa pili. Najua yatakushinda, tambulia talaka mbili.
Hey, namwonyesha mambo kwako hajayaona.
Kwa mambo gani uliokuwa nayo wewe? Walikuwepo watu hapa na waliondoka mchana kweupe. Sembuse wewe simbilisi. Nani wewe kinyago?
Hey, oh, haya ngoja tuone. Mtu mzima ovyo, mbele nyuma, nyuma mbele, shape cut vya chogo.
We mtoto unakesha mchana eh? Wenzio tunakesha usiku. Nitakuchoma.
Hey, kumbe mwanga nilikuwa sijajua. Mimi mwenzio kwetu nimeaga, sijaja na malori ya msaada, nimeolewa. Yatakuchwea dada.
Tutayaona.
Tutayaona sana tu, utaachika, mimi utaniacha hapa hapa.
Unanikodolea macho tu muda wote. Unataka kunitoa roho? Wewe niambie ulichoniitia hapa tumalizane, mimi chap chap ni mitikasi yangu.
Kwa ina maana atakuniambia hujui cha kuitia hapa au si?
Sasa wewe hata kama mimi nakijua, wewe unafikiri mimi brother, wewe kwa jinsi unavyoniona hivi, mimi nakula wapi? Yaani nalala wapi? Sijui unanielewa? Hiyo biashara ninayoifanya mimi ya Mission Town yani, au sio? Udon Town, alafu mwenyewe unaona mimi Don Town kitambo, au sio? Mimi ndo unaniingizia mimi hela. Sijui unanielewa? Naishi vizuri kwa sababu hiyo. Wewe umefungia zile kuku zako kule ndani mbili. Eh bwana, zile kuku zinafanya fujo hatari. Zinaleta fujo kila siku, zinapiga kelele humo ndani. Alafu mimi sasa mimi nimeweza kuna nimenyamaza kimya naziangalia tu.
Nisikilize, wale sio kuku wangu, nielewe vizuri na ushike adabu yako mdogo wangu, sawa? Wale mimi ni wake zangu, tena wananipenda na mimi ninawapenda vizuri. Ila nilichokuitia hapa, nataka wewe uachane na ile kazi unaoifanya. Umenielewa vizuri? Kwa sababu napata sana malalamiko. Kuna mtu kanambia umeenda kumpangisha mtu nyumba ambayo sio kwako, umemdalalia. Haitoshi mtaa tatu hapo umempangisha mtu kwenye shamba la mpunga. Umeelewa? Lawama zote nazipata mimi. Na hali ya kuwa kwamba wewe ni mdogo wangu. Kwa hiyo nakwambia. Sawa, leo naongea na wewe kiustaarabu. Alafu swala la mimi kwa wanawake wawili wewe alikuhusu. Umeshanielewa vizuri kwa sababu mimi ni shababi nilijali. Umeelewa?
Lijali huna hela. Wewe lijali huna hela. Wewe watakuja wakutengeneza, watakushika bega mjini. Nakwambia ukweli, watakushika bega. Lijali huna hela. Wewe nisikize nikwambie kitu. Mimi Mission Town wangu siwezi kuuacha. Kwa kifupi kwanza unaona sasa hivi nimeanza kupiga ndani t-shirt, alafu nje napiga na shati. Hela zimeanza, yani kamlolongo kameanza kukaa hivi vizuri. Alafu napiga madili hatari. Wewe piga kelele tu hapo sawa. Alafu ukishamaliza na hapo wale kuku wako wawili, mke mmoja unatakiwa umwache. Mmoja uje uwe umwache tena mapema sana.
Nisikilize, sawa? Hata katika vitabu vya dini wamesema hivi, watakiwa uanze kuoa wanawake wanne, watatu umeshindwa, wawili au umefeli sana mmoja. Kwa mimi hapa pale nina wawili na mpango wa kuongeza mke watatu. Unaelewa vizuri? Ehe, kwa hiyo pampareli tena inapita. Sasa nasemaje? Uache shughuli zako za Mission Town. Siku utapangisha masela wewe, watakutafuta mafuta ya Asia.
Mimi naogopa mafuta. Nisikize nikwambie kitu, tusipotezeane muda. Wewe endelea kukaa na wanawake zako wawili hao, mwisho wake mfanane sura na huna hela. Wewe.
Sawa, kila mtu ana style yake, hela sina lakini wenyewe wanalizika kwa kile ninachowapa.
Mtaa unanilea ni Mission Town, eh. Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi, muda usubiri ndoto zinani.
Ndio bana. Ndugu yangu. Safi. Ndugu yangu simu zako nimezipokea. Yaani ndugu yangu wewe unapiga simu kuliko wapigaji wenyewe. Sasa sikia nikwambie kitu.
Ndio.
Tusimalizie mate wakati wino upo. Tusimalizie mate ila Waswahili bana. Tusiandikie mate wakati wino upo. Sikia nikwambie kitu. Nyumba nimeitafuta kama ulivyoitaka tajiri yangu.
Ndio.
Na nyumba ni 2,800,000 tajiri. Sasa tusibabaishane sana hapa. Nafikiri bosi ndo atakuwa ndio huyu.
Bosi ndo huyo bwana.
Bosi ndo huyu. Sasa kama bosi ndio huyu, bosi wangu, nyumba kama unavyoitaka inafanana na wewe, copyright. Ni msanii wewe?
Mimi ni msanii wa kuimba. Naimba nyimbo zote ambazo unazijua wewe.
Unajua zamani mimi mwenyewe Nilikuwa ninaimba. Sijui umenielewa? Nilikuwa ninaimba. Tena sasa nilikuwa na nyimbo zenye pop za kina nani zile, za kina nani hawa? Wakina nani? Michael Jackson wako. Wako Jackson. So unaona hata mwenyewe mwili wangu ulivyo.
Anaelewa sana ndugu yangu.
Mimi ni mnoma.
Unajua nini?
Ndio.
Yaani iko hivi. Kwenye haya mambo ya kuimba, sawa? Wala usiangalie muonekano.
Ndio.
Unaweza kaangalia muonekano wa mtu lakini akapanda jukwani na asiweze kuperform chochote. Kwa hiyo ina maana cha kwanza yeye mimi nimeona kwa cha kwanza na kitu kikubwa sana. Bwana, hebu rudi kwenye hiyo sehemu ambayo unaitaka.
Basi sawa. Mimi nataka kuimba sana. Sasa hivi nataka nirudi na miondoko mipya. Si unaelewa?
Ukiimba wewe nyumba tutapata wapi wengine? Mabosi kama wengine tutalala njaa.
Sasa sikia. Tusicheleweshane. Blaza.
Ndio.
Baba mwenye nyumba mimi kashaniachia pale funguo na kila kitu. Huyu jioni aje akaangalie mjengo wake. Mimi tu niwekee tu hicho kiasi hapa ili mradi niweze kumalizana naye mapema. Jioni akija tu pale pale kijiweni kwangu.
Maneno tu ya kuongea matupu. Alafu sehemu yenyewe sijaiona, inakuwa kama zero kabisa.
Yaani bro, nikikwambia nyumba iliyokamilika. Eh bwana, nyumba iliyokamilika, nyumba iliyokuwa nzuri. Wewe niwekee pesa wewe, baadaye jioni njoo uangalie mali.
Bosi wangu, wewe usijali. Niamini mimi kama unavyoniamini. Wewe ni rafiki yangu na huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo ile jambo halina shida, mtumie. Au vipi bwana?
Basi sawa, kwa kuwa kashasema huyu mtu ambaye ni ndugu yangu wa damu, rafiki yangu kipenzi, huyu jamaa namwamini kila kitu, vitu vingi waga ananifanyia. Bila shaka kupoteza muda, mimi nikutumie pesa.
Tuma hela, tuma hela.
Nikutumie kwa namba gani?
Nakutajia hapo.
Okay, sawa basi nishikie simu.
Nakutajia.
Nitajie ndugu yangu.
Andika hapo 06 77 18 29
06 77 18 29
35 mwisho.
35. Da. Nadhani nishafika hapo.
Hiyo.
Nimekutumia na soda ndugu yangu. Kwa sababu ya mbombo zako bwana.
Tajiri ana baya.
Anakupendelea huyu.
Hamna. Sasa wewe tumekuja wote. Wewe mimi na wewe tutamalizana ndugu yangu, sijali.
Hamna shida. Ah, sawa.
Sasa tusipoteze muda. Tuachane hapa, kila mtu aendelee na shughuli zake. Jioni tukutane, nipigieni simu mapema sana, sawa?
Hamna shaka hapo.
Basi sawa ndugu yangu.
Sawa, hamna shida.
Nakuamini kwa sasa.
Hii ni Mission Town, lazima nipate
Hamna shida. Hamna shida.
Safari njema bwana.
njia.
Haya.
Mission Town
Poa ndugu.
Salimie.
napambana kila saa, hakuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe. Mission Town, maisha yananiita, kutoka chini kabisa mpaka juu nitafika. Mission Town niko tayari kwa vita, na imenifundisha sitaki kurudia. Mission Town ndoto zangu ni kubwa, hata wakinibeza nitapanda juu tu. Simu mkononi natafuta
Mashemeji, naona mmetulia wenyewe kabisa hapo. Ona mnavyonyaliana. Ona. Huyu anamnyali huyu na huyu anamnyali huyu. Yaani ndinde tu kwenye hii nyumba, haki ya Mungu. Mimi mnanichosha nyinyi mashemeji. Sasa sikieni kwamba ni kitu. Haya magomvi yenu haya mnaoyafanya. Mimi nataka mpasuane. Mmoja apasuke vizuri tu. Masuala haya mnachambana chambana kwa maneno maneno, nyimbo za mafumbo kila siku. Sawa. Mimi hata sioni faida yake. Hata kama mpasuani kuna maana gani ya kuchambana? Piga nini? Mtu apigwe.
Yaani kupasuana ni mpasue.
Hodi jamani.
Karibu.
Za saizi?
Salama.
Poa tu. Sasa mimi nilikuwa na shida na mjumbe, si nimemkuta.
Hayo.
Katoka.
Kaelekea wapi?
Hatujui.
Sasa ni atachelewa au?
Hatujui.
Sijui. Sasa ipo hivi, mi kuna mtu namdai pesa yangu na hataki kunirudishia mwezi wa 3 sasa hivi. Sasa sijajua mnanisaidiaje ndugu zangu.
Hapo kwenye masuala ya pesa hapo sasa kidogo naweza nikashiriki, lakini masuala ya kumuulizia mjumbe hapo sipo. Kwa hiyo kesi hiyo umemletea mjumbe. Hapa mjumbe kama mashemeji walivyokuambia, mjumbe ametoka. Lakini hilo swala lina shida. Shilingi ngapi unamdai?
200,000.
Mimi naweza nikakuhangaikia hiyo 200,000 yako ukaipata. So unajua mimi mtu wa Mission Town. Mdogo wake mjumbe kwanza naye ni nani?
Mjumbe.
Mdogo wake mjumbe naye nani?
Mjumbe.
Mdogo wake mjumbe naye nani?
Babu, mbona unaboroka sana basi naacha maneno mengi kama vipi tukisanue tuondoke.
Mission. Huyo unamdai si wa kike?
Wa kike.
Leo kazi ipo leo. Leo hii show mimi ndo ninaenda kuimaliza. Sasa sikia, chukua hiyo. Shemeji tunachukua hiyo, chukua hiyo. Chukua zote ziwili.
Njoo nisubiri. Tayari kwa
Ndo 200,000 yangu ipo hapa.
Twende, wewe unataka 200,000 yako? Tuondoke.
Angalia tu vijua vyangu visirudi vimechanika.
Havichaniki hivyo shemeji.
Kwa hiyo hivi vijola ndo vinaenda kurudisha lako.
Eh.
Sawa. Angalia usije ukaangusha kende sasa na wewe.
Msirudi mmevimba tu huko.
Ni Mission Town, lazima nipate njia. Mission Town napambana kila saa, hakuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe. Mission Town maisha yananiita, kutoka chini kabisa mpaka juu nitafika. Mission Town niko tayari kwa vita, na imenifundisha sitaki kurudia. Mission Town ndoto zangu ni kubwa, hata wakinibeza nitapanda juu tu. Simu mkononi natafuta connection,
Mtu mwenyewe ndo huyo hapa.
Haki ya Mungu, ila leo kweli kazi ipo.
deals ndogo.
Sikia ng'ombe kitu. Mimi utanisamehe sana ndugu yangu. Mimi nipo kazini. Ingia na nile ndani.
Jamani, Ayasi, mbona mnanifanyia hivyo na
Hey!
Jamani, Ayasi wewe ndio kunifanyia hivyo. Mimi kila siku wewe unaniharibia tu. Sasa mimi mume wangu nitamwambia nini Ayasi jamani? Ah.
Unadaiwa 200,000. Tulia.
Jamani, kwa nini mnanifanyia hivyo jamani? Ayasi wewe kunifanyia hivyo, mimi mwanzo umeniharibia kwa mume wangu afu tena.
Ayasi yaani wakunifanyia hivyo. Sasa mimi sina piga hela.
Jamani, Ayasi. Ayasi basi. Hebu acha Yesu. Ayasi jamani, hebu Ayasi jamani, kunifanyia hivyo mimi Ayasi.
Hapo. Piga hesabu shilingi ngapi hapo? 20,000, 30,000. Bado nani leo? Nani hiyo? Chukua nani tu.
Ayasi, Ayasi wewe, Ayasi wewe kunifanyia hivyo Ayasi wewe.
Wewe.
Yaani kila siku mimi unaniharibia tu mambo yangu. Mimi mume wangu nitamwambia nini lakini?
Sasa mimi mwenyewe nitamwambia nini bosi wangu amenipata sasa mimi mwenyewe nitamwambia nini?
Ehe, Ayasi, nimekuona. Hivi wewe kwani kila siku unaniharibia? Mara kwanza tumepanga dili, umelipwa pesa na mume wangu akakupa pesa ukaja ukaniharibia. Mara ya pili tena umeniharibia. Hivi Ayasi, unanitafuta nini katika ndoa yangu mimi? Safari ya pili tena unakuja nyumbani kwangu unanichukulia vitu vyangu. Kwa hiyo unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio?
Mimi nimekuja kuchukua vitu nyumbani kwako. Eh? Mimi ndo nimekuja kuchukua vitu nyumbani kwako. Yule mimi alinifuata, alikuwa aliniambia kwa wewe anakudai. Lakini ile issue ya mwanzo, mimi sikatai. Ile mume wako alikuzidi hela wewe, alinipa hela zaidi. Sasa mimi nifanyeje?
Sikia nikwambie, au unamtaka mume wangu wewe? Eh? Niambie kama unamtaka mume wangu, kwa sababu kila siku unaniharibia kwa mume wangu. Eh?
Michu. Mimi sijashikwa bega. Sijashikwa bega. Kabisa mabega. Si unaona? Na mzigo upo. Mimi nimtaka mume wa nini sasa? Hapo cha kufanya Michu, wewe tafuta hela, michongo irudi upya kama zamani. Zamani ilikuwa makuku, maegishopsi, manini, chakula mchana kisinia. Aya, sasa hivi ndugu yangu, apeche ya lolo, meni ya abegeje abegeje, amna kitu. Michu, wewe bwana, ndoa yako mimi sitaki kuiharibu. Wewe mwenyewe ndio umeenda kumkopa yule mdada. Mimi kanifuata, kaniambia bwana twende ukanisaidie sehemu fulani kuna issue hii na hii. Mimi kweli kuja pale, bwana ndo nakukuta wewe. Lakini wewe usijali. Tafuta hela. Tafuta hela turudie urafiki wetu, au sio?
Sasa sikia, nitakachokufanyia katika maisha yako hutokaa usahau. Mimi ni mtu mbaya na nione tu hivi hivi na hutosahau katika maisha yako. Pumbavu.
Nina ndoto kubwa, siwezi lala chini. Kila siku naamka naipigania mimi, jasho linatiririka lakini sitakata tamaa. Hii ni Mission Town, lazima nipate njia. Mission Town napambana kila saa, hakuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe.